Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Ndani ya Yesu maisha yangu yako salama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ninaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yenu, na naomba niwatie moyo, naomba niwatie moyo. Maneno anasema ya Mungu ya kwamba japokuwa utu wangu wa nje unaonekana umechoka, unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanyika upya siku kwa siku. Mahala wakikutazama hivyo wasema mbona umechoka hivi, waambie ni jambo la wakati tu. Waambie ni jambo la nini? Ndio maana mwimbaji mmoja anaitwa Sinach akasema I know who I am. Haijalishi nini kinaendelea huko, lakini mimi najua mimi ni nani. Haijalishi unachokiona, lakini najua ndani yangu kuna nini kinafanya nini kinaendelea. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaomba kanisa, kuwaomba viongozi wa dini, madhehebu yote, mniombee. Jambo moja nalitamani moyoni mwangu, kila nafasi nitakayokaa awe Mungu ameketi kwenye ile nafasi, ili yale yatakayofanyika yafanyike kwa mapenzi ya Mungu. Nimekuja kwenu mniombee ili nikawe mtumishi mwema, ili nikasikie sauti ya watu wanyonge, watu ambao hawana uwezo wa kuita waandishi wa habari wakasema walionayo moyoni, watu wanaopigania haki zao lakini hawazipati kwa sababu hawana uwezo wa kusimamiwa. Mungu akanifanye kuwa sauti yao. La mwisho, nafahamu ya kwamba kipindi hiki taifa liko kwenye kipindi cha kampeni. Viongozi wa vyama mbalimbali pita kuomba nafasi ya kuchaguliwa. Nimekuja kuwaomba Mungu tumuite atupatie viongozi watakaotimiza kusudi lake hapa duniani, ya kuchukua hapa tulipo kutupeleka kwenye hatua nyingine. Viongozi ambao hawatatanguliza maslahi yao binafsi, watatanguliza maslahi ya watu waliowachagua kuwaweka madarakani. Nimekuja kuwasihi muombe bila kuchoka, kama neno linavyosema, wako wapi wanawake watakaokaa katika malango ya Yerusalemu usiku na mchana, wakilitia jina la Bwana bila kuchoka, ili Tanzania yetu ibaki na amani. Hivi tulivyo hapa, tumekutana watu wa makabila mbalimbali, watu wenye vipato tofauti, watu wenye elimu tofauti, lakini tumekaa kwa upendo na kwa umoja. Basi ikawa hivyo hata stendi, watu wakakae kwa upendo na umoja bila kujali dini zao, makabila yao na vipato vyao. Ikawa hivyo pia katika mkoa wetu, katika taifa letu, na hatimaye Tanzania iendelee kuwa kisiwa na kitovu cha amani duniani. Hata kama kwenye akili za kibinadamu tunahisi Mungu amechelewa, lakini tukae magotini. Uko wimbo mmoja uliimbwa zamani sana, anasema bora siku moja kukaa nyumbani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wazalimu. Tuendelee kukaa magotini pa Bwana, tuendelee kuliita jina la Bwana. Nguvu yetu sisi wa Kristo iko kwenye maombi. Mambo yanabadilishwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona huku kwenye ulimwengu wa mwili mambo yamekuwa magumu, jua yalianzia rohoni. Tuendelee kubaki kwenye maombi ili Mungu atupatie watu wema, watu sahihi watakaoifanya kazi yao kwa uaminifu, wakiamini ya kwamba Mungu anaona. Ninawashukuru sana, ningetamani sana sana kusema mengi, lakini nayo furaha kuona watoto wa Mungu wenye nyuso zilizopendeza wakiwa wanautafuta uso wa Bwana. Na kwa kweli ndio maana nilifanikiwa katika uongozi wa ukuu wangu wa mkoa kwa sababu ya maombi yenu. Wakati nakuja Arusha niliambiwa na nilishuhudia mwenyewe Vya habari, ajali nyingi zikiua watoto, ajali nyingi zikiua watu. Na nikamuuliza Mungu, kweli umenipa huu mkoa na mipaka yake, alafu watu wafe kwa ajali, na wakati wewe mkono wako sio mfupi ukashindwa kuzuia ajali? Ndio Mungu akanipa ufunuo wa kuwaita viongozi wote wa dini na madhehebu yote na kuniambia, kanyaga katika ardhi ya Arusha, ukiliita jina langu na usinionee haya, nami nitaulinda mkoa wako. Niomba na nyinyi ni mashahidi, na hatukuwa na matarumbeta wala nini, tukasema kila mmoja aliite jina la nani mpaka nakabidhi mkoa. Kuna ajali iliyotokea ikaua watu kama ilivyozoeleka kwenye miaka mingi ya mkoa wetu wa Arusha. Kipindi fulani nikawaambia watu, msisahau ya kwamba hii ni neema ya Kristo. Mnakumbuka mwaka huu tu pale Kilimanjaro walikufa watu wangapi? Mnakumbuka Mbeya walikufa watu wangapi? Nikamwambia tuendeleeni kuliita jina la Bwana, ndio wokovu wetu na ndio kimbilio letu na ndio salama yetu. Kwa nimekuja kuwashukuru sana viongozi waliokubali kuungana na mimi na kuwatangazia waumini wote tukaomba. Na ndio maana naendelea kwa si hata katika kipindi hiki cha kampeni, kipindi hiki cha uchaguzi, tuendelee kulita jina la Bwana. Tanzania na Arusha kiwepo, machafuko yasitokee. Nendeni kapige kula, nendeni mkamchague kiongozi. Ukishamaliza kuomba unachukua hatua. Usiombe alafu kajifungia ndani kwamba nimeomba Bwana atachagua. Mungu anakutumia wewe. Mungu anakutumia. Ukiomba usichukue hatua ni sawa na mtu anayeomba hafanyi kazi. Maandiko matakatifu yanasema atabariki kazi ya mikono yako. Maana yake lazima tufanye kazi pamoja na kuomba. Lazima twende tukapige kula pamoja na kuomba. Tusipoenda kupiga kula, tafasiri yake ni kwamba maombi yetu tumeyakataa wenyewe. Wewe mcha Mungu, mtu mwenye hofu ya Mungu, utakapokwenda kwenye sanduku ukamchagua yule kiongozi, maana yake nini? Umeweka nguvu ya maombi yako juu ya yule kiongozi, ili pale utakapoona anaenda kinyume, utarudi madhabahuni hapa na kumwita Bwana, na Bwana atamrekebisha. Si mnakumbuka andiko linalosema kwamba Bwana huvilegeza viuno vya wafalme? Maana yake nini? Maana yake wewe una uwezo wa kuketi kwenye magoti, kwa kuwa ulipiga kura, ambia Baba, nilienda kumchagua na nilikuamini wewe umemweka pale, ninaomba umrekebishe, na Mungu atafanya. Lakini huendi kupiga kura alafu nalalamika mambo hayaendi vizuri. Kwanza ni haki yako kugombea, hujagombea. Ni haki yako kuchagua, hujachagua. Unamlaumu nani sasa? Unataka Mungu atume malaika waje kwenye masanduku ya kula, si watasema wameiba? Wapendwa, Mungu akituma malaika wakaongeza kula kwenye sanduku la kula, si huku mtaani watasema wameiba nini? Nenda kapige kula, kamchague kiongozi ambaye moyo wako umethibitisha kwamba hiki ndicho nilimuomba Mungu. Ukishaweka tiki yako, unarudi zako nyumbani, unamshukuru Bwana. Matokeo yakitangazwa, unasema hakika Bwana nimemketisha kwenye kile kiti, sasa nitamwendesha kutoka katika ulimwengu wa roho, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Efeso ya kwamba tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Tunaopaleti kutoka katika ulimwengu wa nini? Maana yake kutokea pale utamwamrisha ayafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Ezekiel ya kwamba nitang'oa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama, na nitaweka Roho wangu Mtakatifu ndani yake, naye atatarakaishwa kuyashika yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana yake akiketi mtu mwenye moyo wa jiwe, utamwita Bwana, atafanya operation, atang'oa moyo wa jiwe, ataweka moyo wa nyama, ataweka Roho Mtakatifu, naye atamwendesha kuyashika. Nimekuja kuomba, mkiniombea nitayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Anipe nafasi ya ubunge, Nikiketishwa na Mungu niko salama. Sitaki kuketishwa na waganga wa kienyeji kwenye kiti cha ubunge. Mungu mfalme, muumba mbingu na nchi, ili nikiwepo mahala pale aseme nami kwa niaba yenu. Pata nafasi nyumbani, muombee Makonda. Ukipata nafasi nyumbani, niombee. Ukiwa kwenye vikundi vyetu vya maombi, waambie waumini wenzako tumkumbuke Makonda, tumwombee. Ukiwa nyumbani kwenye ibada ya familia, iambie familia tumwombee huyu mtoto, tumwombee huyu kijana. Hivi niwaulize swali moja, hivi unajisikiaje mtu uliyemwombea akafanikiwa, akafanya vyema, watu akabarikiwa, moyo wako si unatembea kwa furaha? Basi kwenye maombi yako pia nimekuja kukuomba usiache kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee kulibeba taifa, aendelee kufanya kazi ambayo Mungu amempa. Na kwa kweli kwangu mimi naamini ameketi kwa matakwa ya Mungu, amefika hapo kwa mapenzi ya nani? Wengine wanakuwa na timu za kampeni. Mama huyu amekuwa rais, hakuandaa mtandao, hakuwa na kundi la kampeni, lakini Mungu alipanga ratiba yake kwa majira yake, akampa nafasi. Tumwombee ili aendelee kuwa mtumishi mwema, aendelee kufanya kazi njema, na siku yake ya kujiliwa kwake atangaza na kulitukuza jina la Bwana. Mungu wangu na wabariki sana.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.